Lakini leo hii nimepata fursa hii adhimu na adimu ya kuweza kumwakilisha na kutoa salamu za mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda kwenye maadhimisho haya ya siku ya kimataifa ya kutokomeza fistula itokanayo na uzazi leo tarehe 23 mwezi wa 5 2024 katika mkoa wa Arusha. Ndugu mgeni rasmi, mkoa wa Arusha una jumla wilaya sita na halmashauri saba, lakini pia ina ukubwa wa kilomita za mraba 35,000 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Mkoa wetu una jumla ya wakazi 2,356,000, ambapo wanawake ni 1,230,000 na wanaume ni 1,125,000. Wanawake mpaka 49 ni 618,000 na watoto chini ya umri wa miaka 5 ni 306,000. Lakini pia ndugu mgeni rasmi, mkoa wetu una idadi ya vituo vya kutolea huduma za afya moja kati ya vituo 431 ni vituo 376 vinatoa huduma ya afya ya uzazi na mtoto. Lakini pia ndugu mgeni rasmi, serikali yetu ya awamu ya sita chini ya uongozi wa mama yetu Jemedari Dr. Samia Suluhu Hassan fanya mapinduzi kwenye uwekezaji mkubwa sana katika sekta ya afya, ikiwa ni lengo kuu la kuhakikisha makundi yote kwenye jamii yanapata huduma ya afya bora na zenye viwango vinavyotakiwa. Lakini pia jitihada hizi zinafanyika ikiwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020 2025. Lakini pia ndugu mgeni rasmi, katika kuhakikisha kuwa huduma ya afya kwa wananchi zinaboreshwa, serikali imeendelea kutekeleza miradi ya ujenzi na uboreshaji wa miundombinu ya afya katika hospitali ya rufaa ya mkoa na hospitali ya wilaya, vituo vya afya na zahanati. Katika kipindi cha mwaka 2023/24 mkoa umepokea jumla ya fedha kama ifuatavyo: shilingi bilioni 13.7 kwa ajili ya ununuzi wa dawa, na ambapo hadi kufikia mwezi Mei 2024 hali ya upatikanaji wa dawa umefikia asilimia 93. Lakini pia mkoa umeweza kupata jumla ya shilingi bilioni 11.6 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba. Lakini pia mkoa wetu wa Arusha umeweza kupata jumla ya shilingi bilioni 2 za uboreshaji wa miundombinu ya hospitali ya mkoa, wilaya na vituo vya afya sambamba na zahanati. Lakini ndugu mgeni rasmi, hali ya matukio ya ukatili wa kijinsia dhidi ya watoto ni 5,075 yaliyoripotiwa kwa kipindi cha mwaka 2023, ikiwa ni ongezeko la matukio 87 ukilinganisha na matukio 4,988 kwa mwaka 2022. Asilimia 31 ya matukio yote yalikuwa ni ya kingono, ubakaji, ulawiti na udhalilishaji wa kingono. Lakini pia ndugu mgeni rasmi, uboreshaji wa vituo vya kutolea na uwezo wa kutoa huduma za dharura umechangia kuongezeka umeongezeka kwa kuongezeka kwa vituo vya afya vya serikali vinavyotoa huduma hizo kutoka 13 kwa mwaka 2022 hadi vituo 21. Kwa hiyo kutoka vituo 13 mpaka vituo 21 kwa mwaka 2024 mwaka huu. Lakini pia faida nyingine au ongezeko nyingine ni la wajawazito kujifungua kwenye vituo vya kutolea huduma kutoka tatu hadi kufikia 4 kwa mwaka 2023. Aidha, kuanzishwa kwa huduma ya kumeongeza kasi ya wajawazito kufikishwa vituoni mapema na kupunguza changamoto ya uzazi wa vifo vitokanavyo ya uzazi na watoto wachanga. Lakini pia pamoja na mafanikio hayo, bado kuna changamoto ambazo zinakabili utoaji wa huduma za afya zikiwemo umbali wa vituo vya kutolea huduma ukilinganisha na makazi ya watu, haswa maeneo ya Ngorongoro, wilaya za Ngorongoro, Longido na Monduli. Lakini pia desturi na mila potofu kwa baadhi ya wajawazito kujifungulia kwa wakunga wa jadi au nyumbani. Lakini pia changamoto nyingine ni miundombinu kutopitika hususani kipindi cha mvua. Lakini fistula ni moja ya changamoto wanayoipata baadhi ya wanawake wakati wa uzazi katika mkoa wetu. Kina mama 214 kwa mwaka 2022 na 207 kwa mwaka 2023 walibainika kuwa na tatizo la fistula na kufanyiwa upasuaji. Tunawashukuru wadau wetu Kivulini Maternity Africa kwa kazi kubwa ambayo wanaendelea kuifanya katika kusaidia jamii na kuweza kurudisha tabasamu la kina mama. Lakini pia mkoa unaendelea kuimarisha mfumo wa M-Mama na upatikanaji wa magari ya dharura ya madereva wa jamii kwa ajili ya kusafirisha wajawazito na watoto wachanga wenye changamoto kwa wakati. Lakini pia mkoa umeendelea kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa kujifungulia kwenye vituo vya kutolea huduma kwa wakati ili kuweza kupunguza changamoto zitokanazo na uzazi ikiwemo fistula. Kabla sijakukaribisha Mheshimiwa Waziri na mgeni rasmi, naomba nitoe ushuhuda mfupi nikiwa kama msimamizi wa halmashauri. Mnamo mwaka 2022 nilipata taarifa kwamba kuna mtoto, nitamtaja kwa jina moja tu, mtoto Esther, binti yule takriban wa miaka 12, alikuwa amefanyiwa ukatili wa kijinsia, alikuwa amebakwa pamoja na kulawitiwa. Kuna msamaria mwema akuja kuniambia kwamba bwana mkurugenzi, kuna huyu binti amepoteza matumaini na haendi shule takriban mwaka mmoja kwa sababu ya ukatili wa kijinsia aliyofanyiwa, lakini pia imepelekea ameweza kupata tatizo la fistula kutokana na kile kitendo alichofanyiwa. Jukumu nililichukua kwa kushirikiana na wenzangu, uongozi wetu wa halmashauri, tukaweza kumpata yule mtoto na tukaweza kuongea na huo uongozi wa kituo hiki cha Kivulini Maternity of Africa, na binti yule akaweza kupokelewa pasipokuwa na malipo yoyote na akaweza kufanyiwa operation ndani ya wiki 2 alikuwa amepona. Na hivi navyokuambia Mheshimiwa Waziri, binti yule aliweza kurudi shule na mwaka huu anafanya mtihani wake wa darasa la 7 na maendeleo yake ni mazuri sana. Nilisema hili kwa kuonyesha umuhimu wa ndugu zetu Maternity of Africa kwa kile wanachokifanya kwa jamii yetu ya Arusha, lakini pia jamii yetu ya Kitanzania. Imekuwa ni mkombozi mkubwa kwa watu wasiokuwa na uwezo, lakini kwa wale waliokata tamaa na kutengwa na jamii kwa kuona kwamba fistula ni tatizo lisiyotibika. Na sisi tumekuwa kama halmashauri kupitia vikundi mbalimbali tumekuwa tukihamasisha, lakini pia tuna kampeni kupitia MTAKUWA. Hizi ni kamati za kupinga ukatili. Tumekuwa tukihamasisha na hasa katika uadhimishaji wa wiki ya 16 ya kupinga ukatili, tulikuwa bega kwa bega na ndugu zetu wa Maternity of Africa. Kwa hiyo ni taasisi ambayo tunafanya nayo kazi kwa ukaribu sana kama halmashauri yetu ya Arusha, na wamekuwa ni msaada mkubwa katika kutimiza ndoto za baadhi ya kina mama na mabinti ambao wamekata tamaa. Kwa hiyo kwa namna ya kipekee niwashukuru sana